Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Paula bwana, bado anazidi kuonesha kwamba kiukweli yeye na RAYVANNY vita yao haitokaa ije ishe kiwepesi wepesi tu. Na hii yote watu wanasema ni kwa sababu Paula aliweza kuaibishwa na RAYVANNY baada ya RAYVANNY bwana kuwa ametoa siri yake kwamba bwana alitembea na Diamond Platnumz, na kipindi Paula anatembea na Diamond Platnumz kimapenzi alikuwa pia na RAYVANNY, na RAYVANNY pia anakuambia upendo kipindi hicho ulikuwa umeiva kweli kweli. Kwa hiyo yani ni design kama Paula alikuwa anamsaliti RAYVANNY. Angari RAYVANNY alikuwa bado anamuonesha Paula mapenzi ya dhati, anamuonesha Paula upendo wa dhati. Paula anahudumiwa na RAYVANNY kila kitu, anapewa chochote ambacho anakitaka, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, Paula akaamua tena kutoka na Diamond Platnumz. So ndio maana hata RAYVANNY siku ya jana anamuuliza Paula kwamba hivi Paula, tukichukulia hiyo situation sasa, wewe ulitoka na brother ambaye namuheshimu sana kwenye mziki wangu na bado namuheshimu na mpaka kesho nitazidi kumheshimu, lakini bado wewe ukatoka naye kimapenzi. Tukichukulia hiyo situation, mimi na wewe, nani alikuwa anamchezea mwenzake? Kwa maana yake RAYVANNY anasema yeye hakumchezea Paula, lakini Paula ndo alikuwa anacheza na RAYVANNY, alikuwa anamchezea RAYVANNY kwa sababu RAYVANNY alikuwa anaonyesha upendo wote, lakini Paula alikuwa ni msaliti saliti. Haya, so Paula akawa ameweza kujitetea pale na kusema kwamba una evidence yoyote ya mimi kwamba nimeshawahi kutembea na huyo unayemwita brother wako, mpaka akatukana akasema brother ya nyoko, unajua zile. So yeah, vitu kama hivyo, kumradhi, matusi na nini, lakini ndo hivyo. Paula jana alikuwa amemind kweli kweli tembea na Diamond Platnumz. Haya, sasa hivi bwana Paula ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram video akiwa anacheza hapa.
Nishajishusha sana mpaka
Anasema siajishusha sana kwa mpenzi wake mpaka ikakera na nini, lakini mwisho wa siku bado akasalitiwa na dhambi.
Acha niitwe mlevi.
So anasema wacha tu niitwe mlevi.
Kila ukikivaa kiatu changu hautembei.
Haya bwana, alikuwa anasikiliza na kucheza huo wimbo. Inavyoonekana ni kwamba sasa hivi kiukweli moyo wake, kila kitu chake, maisha yake ameamua kumpatia Marioo. Marioo ndo kila kitu mpaka sasa hivi. By the way tunavyozungumza, ndo yupo kwenye profile, kwenye DP ya Instagram ya kwake Paula ameweka pale Marioo. Na hapa tu Paula akaja akasema kwamba ila ukikivaa kiatu changu hauwezi kutembea, ila ukikivaa kiatu changu hauwezi kutembea. Kwamba bwana Paula anapitia mambo mazito sana kiasi ya kwamba hata mtu akipewa kiatu ambacho Paula anakivaa hakiwezi kikamwenea, hakiwezi kikamtosha, kinambana, lazima kitambana. Kwa maana yake Paula anapitia mambo mazito ambayo kwa namna moja au nyingine kiukweli ni yeye tu mwenyewe na moyo wake ndo unaweza kupambana nayo. Akipewa mtu mwingine hayo mateso ambayo Paula anayapitia, kwa namna moja nyingine anaweza asitoboe, au sio? Yeah, of course. Kila mmoja aga na msalaba wake, kila mmoja anasema kwamba kila mmoja ata kufa na msalaba wake, au sio? Hapa nataka niwasogezee maoni ya watu mawili matatu ambayo watu wameweza kudondosha hapa bwana, ambapo huyu akaja akasema tu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Paula kiukweli namuonea sana huruma kwa sababu ni mtoto mdogo, lakini maisha na mambo ambayo anayapitia ni makubwa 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 sana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Paula komesha huyo RAYVANNY, mpumbavu mmoja asiyejielewa. Huyu akaja akasema Paula kapaniki kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kikubwa, ushavuliwa chupi basi huna jipya tena, hata ungelala nao kwenye hata kama RAYVANNY angelala nao hao wafanyakazi ambao unasema RAYVANNY alikuwa analala nao, angelala nao kwenye manyasi, bado singekuwa kitu. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zamaradi akimpenda mtu anasifia kafumba macho, hata Shabani anasema ni mzuri, hakuna ile pua. Huyu akaja mwingine pia akasema kwamba ila watu jamani, Kuna watu wanatolewa bikra usingizini, wanaamka wanakuta hawana, wanashangaa kwamba wanamshangaa Paula. Ni vile tu wao sio mastaa. Anasema maovu yao yanaonekana kila mtu, maovu yao hayaonekani, kila mtu mzuri kwa bei wake, kwa bae wake bwana. So huyu hapa anasema watu wanaoshangaa kusikia Paula anasema alitolewa bikra na RAYVANNY. Lakini huyu hapa anasema kwamba kuna watu huko mtaani wanatolewa bikra, wako usingizini, wanaamka tu asubuhi wanakuta bikra haipo, wanamshangaa leo Paula. Mwingine pia akaja akasema mimi niko natural, akija natural ndo tujue. Huyu akaja akasema alafu eti Kajala Masanja analia kisa eti ameambiwa anashia bwana na mwanae. Akaja akasema hata huyo Benedicto ashakula mzigo huyo, mpiga picha wake Paula. Kaza kwamba domo kama chaijaba. Akaja akasema wa kawaida sana, hana uzuri wowote. Kwa sababu kwamba mzuri sana lakini tabia kama za Kiyahudi. Akaja akasema wa kawaida kwa sababu kwamba hakuna kitu, gari la taka tu hilo. Kwa sababu kwamba kuongea ndio hajui kama mimi hapa shangazi. Akaja akasema hana uzuri wowote huyo. Kwa sababu kwamba sisi tumeambiwa na mdomo mkubwa duniani. Anasema hayo mengine hatujaambiwa, usitulazimishe. Akaja akasema du, domo lake tu jamani. Akaja akasema mzuri ndio kakosa kila mtu, kwamba mzuri ndio kukosea kila mtu anakosea na makosa ndio huwa yanatupa lesson. Hawala asihuzunike, muhimu tu afanye kazi, afanyie kazi hayo makosa yake aliyoyafanya. Ona bwana. So hapa anasema Paula ni mzuri kweli kweli, lakini ndo hivyo tu, kuna makosa tofauti tofauti ambayo kila mmoja anayafanya. Cha muhimu tu ni kufanyia kazi hayo makosa yake. Huyu akaja akasema mzuri ila ndo bikra hana tena. Huyu akaja akasema kwamba ndio ni mzuri. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama lipsi nzuri kweli kweli, kana lipsi nzuri kweli kweli. Kwamba bwana Paula lipsi zake zimejaliwa. Lipsi za denda wanaita. Lipsi fulani hivi amazing sana. Japo RAYVANNY mwenyewe anasema kwamba domo lake ni kubwa sijui nini nini.